Ambayo ukimwamini tu na usikilize masharti yake, maana maandiko inasema ya kwamba kondoo husikia sauti ya mchungaji, na mchungaji wetu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akisema atakubebea mzigo, mzigo namba 1 ni wa addiction, mzigo namba 2 ni wa hiyo kila saa unaona ni kama unataka kukata tamaa. Usikate tamaa. Tafadhali sana usikate tamaa. Tafuta mchungaji mmoja, labda hata hiyo addiction yako ni spiritual, sio ya kawaida. Ulirushiwa tu, shetani alikutafuta kwa hiyo njia akakupata. Na ukifanyiwa maombi ya deliverance and healing na ufanyiwe counseling ya salvation, you'll never be the same again. Kwa hivyo ningependa kukuambia wewe kijana uko pale umefungwa, kuna mkono ambao uko na nguvu sana unafungua vijana. Kuna mkono ambao uko na nguvu sana, hata kama ni minyororo inakaa namna gani. Kuna watu walikuwa chokora, wezi wa bunduki, lakini leo hii wanahubiri habari njema. Wakiona baa wanaona ni kama ni kaburi. Wakiona nyumba ambazo hazistahili hawakanyangi hizo nyumba, kwa sababu tunapewa maisha mapya. Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba uangalie sana unatembea na nani, maana ni vizuri kutembea na mtu ambao atakuongoza vizuri, mtu ambaye atasema ya kwamba hii sio njia, njia ni hii. Maana kitabu cha Mithali inasema ya kwamba nayo hekima inalia, hekima inalia ikitafuta watu. Ni nani atakubali hii hekima? Kijana, kubali hii hekima. Hii mambo umeikuta mahali pale, mambo ya drugs umeikuta mahali pale, mambo ya ushawishi wa ulimwengu umeukuta mahali pale. Kubali hekima ya Kristo na Mungu atakusaidia. Amen.
Naweza sema wake wa wachungaji, mara nyingi tunasikia tumefifia sababu mume wako hayuko mahali pale, lakini nataka niwaambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mwanaume anaambiwa wakati amepata kitu kizuri ni wakati amepata mke, na wewe ni kitu kizuri katika lile boma. Number one, be prayerful woman because prayer can take you far. Maombi yatasaidia yule mume wako akiwa mbali, akiwa karibu, na wakati anasikia amefifia, maombi yako ndio itakayomsaidia. Ombea watoto wako,